بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لله الحمد والمنة. Katika darsa zilizopita tuliweza kugusia kwa kiasi kikubwa yale yanayofungamana katika darasa ya sira na vita vya Badr. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, tunaendelea kuzungumzia vita vya Badr. Na katika neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa Waislamu ni kuwa tarikh ya Waislamu ina watu ambao waweza kuchukuliwa kuwa ni mfano mzuri kwa Waislamu. Yani sisi ni umma ambao una tarikh, kuna abtal, mashujaa ambao walipita katika hii dini na kuinusuru, kinyume na umamul kufr, umma za ukafiri utakuta kwao hakuna tarikh, na pengine kama ipo tarikh ni ya watu waliofanya mambo maovu. Ukienda Ujerumani watamzungumzia Hitler, na akizungumziwa azungumziwa mauaji aliyoyafanya na uhalifu aliofanya, ni mtu khabith. Ukienda Umarekani utatajiwa watu walikuwa wevi, hawashikiki kwa wevi waliokuwa nao. Yani ni mwivi mtu kiasi cha kuwa ajua namna ya kuiba asishikwe. Hii si sifa nzuri. Lakini ukija katika umma wa Uislamu wamzungumzia Hamza radhiyallahu anhu, Khalid ibn al-Walid, Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn Khattab na wengineo katika masahaba wa Mtume sallam ambao walikuwa ni mfano mzuri kwa kila Muislamu atakayekuja baada yao. Na yatosheleza kuwa imamu wao mkubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulimalizia katika vita vya Badr kuzungumzia yaliyojiri ina ya washirikina kabla ya kuingia katika uwanja wa vita, na namna Abu Jahal alivyoweza kuwateka akili zao na kuwavurumiza katika maangamivu, na wao wakamtii katika hilo. Na tukaahidi kuwa biidhnillahi taala katika kikao chetu cha leo, Allah atuwezeshe kumaliza kwa kheri, tutaanza kuzungumzia makutano ya majeshi hawa au majeshi haya mawili ya upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Madina na upande wa watu wa Makka. Walamma tala'a al-mushrikun wa taraa al-jam'an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma hadhihi Quraish qad aqbalat bikhuyalaiha wa fakhriha tuhadika wa tukadhibu rasulak اللهم فنصرك الذي وعدتني اللهم أحنهم الغدات. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona tu Makuraish walivyotokea, akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba, ewe Mola wangu, hawa Makuraish wamekuja na kibri na kujiona na kujifahari kukupiga wewe vita, Na kumkadhibisha mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ya Allah, na kuomba nusra yako ulioniahidi kuwa utaninusuru leo. Allahumma ahnihim alghadat, ay ij'al halakahum waqt alghadat, fanya maangamivu yao sasa hivi na mapema asubuhi, waangamia watu. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وراى عتبة بن ربيعة في القوم على جمل له أحمر: إن يكن في أحد من القوم خير فعند صاحب الجمل الأحمر إن يطيعوه يرشدوا. Sasa tufahamu kuwa Utba ibn Rabi'a alikuwa na fikra ya kuregesha watu wa Makka bila ya vita, lakini Abu Jahl akaweza kuwashinda kiakili ili waingie katika vita. Mtume za sallam alivyomuona Utba juu ya ngamia wake mwekundu akasema, ikiwa katika wale watu kuna waheri basi ni yule bana, na yeye hajui yaliyojiri baina yao, na lau kama wangelimtii yule basi wangekuwa katika njia ya sawa katika hivi vita, bimaana wangemtii wakarejea zao wapi? Makka, wasingeingia katika hivi vita. Waadala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sufufa almuslimin, Mtume sallama akaanza kuzipanga safu za Waislamu kwa ajili ya kujiandaa kwa vita. Wabainama huwa ya'diluha waqa'a amrun ajib, katika hali ya kuweka zile safu sawa sawa kukatokea jambo la ajabu. Mtume sallama alikuwa ana kijiti kigongo katika mkono wake. Sahaba Sawad ibn Ghuzayya radhiyallahu anhu alikuwa amejitokeza kidogo mbele ya safu, na Mtume sallama alikuwa amepanga ile safu kisawa sawa, kinyume ya sisi tulivyo leo. Hata katika swala yule imamu akiwa yopanga safu, kuna baadhi ya watu hawaridhiki na hilo, waona kama ambaye wacheleweshwa kuswali. Na wapo kati yetu sisi ambao kama hatotoa maneno machafu basi atanungunika huku nyuma. Nakumbuka siku moja hapa naweka safu hapa msikitini, mzee mmoja akaniambia kwenda weka swalisha wewe nini sasa inaangalia safu, lakini hakurudi tena hapa msikitini. Sikumfukuza mimi, nikanyamaza, nikatoa hutuba Ijumaa hapa, watu wote wakajua yeye ndio azungumza kuhusu safu. Na hivi ndivyo watu wa kuzungumza batili huwa wafanye, usimjibu pale, ngojea hutuba ya Jumaa itakuwa qala Allah qala rasulu qala Allah qala rasulu, mpaka watamani shimo lichimbike pale uingie ndani, hakuingiliki. Wala sikutaji mimi. Mimi ninasema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sawu sufufakum la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Wewe ukafanya jeuri, utajitafuta na jeuri zako. Yule mzee maskini akurudi tena, simjui tena, hata simkumbuki, lakini alikuwa jeuri kweli kweli, sijaona. Sasa ikiwa kwenye vita safu zawekwa sawa sawa, hakuna mmoja amesonga mbele au nyuma, kefu katika swala ambapo kuna amani kabisa, ambapo wengine hatuna habari na jambo hili. Nimesema tuisoma tarikh ili tupate ibra na mazingatio, si kwa sababu ya kujipumbaza peke yake. Ni kweli ukisoma tarikh wapumbawa, wasikia raha namna walivyokuwa masahaba na namna walivyounusuru Uislamu, lakini na sisi twafanya nini ikiwa wao ni mfano mzuri kwetu sisi? Almuhimu, Mtume sallam akaweka zile safu. Sawad radhiallahu anhu akawa amejitokeza mbele, fata'ana fi batnihi bilqidhi, Mtume sallam akamdunga kwenye tumbo lake na kile kijiti, akamdunga hivi. Waqala istawi ya Sawad, kaa sawa sawa na safu ya wenzako ewe Sawad. Faqala Sawad ya Rasul Allah auja'tani, umeniumiza tumbo langu, nitaka kulipiza kisasi. Fakashafa an batnihi, Mtume sallam akafungua tumbo lake akamwambia na wewe pia nidunge.
Waqala istaqid fa'tanaqahu Sawad wa qabbala batnahu. Huyu sahaba akamkumbatia Mtume sallam akambusu kwenye tumbo lake. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ma hamalaka ala hadha ya Sawad, kitu gani kimekupelekea kufanya hivi? Qala ya Rasul Allah, qad hadara ma tara فأردت أن يكون آخر العهد بك أن يمس جلدي جلدك. Waona hali ilivyo sasa, naweza kuuawa mimi hapa, nikapendelea kitu cha mwisho kabisa nikifanye ni ngozi yangu igusane na ngozi yako ya Rasulullah, kwa mahaba waliokuwa nao na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadaa lahu Rasulullah sallam bikhair, Mtume sallam akamwombea khairi. ولما تم تعديل الصفوف أصدر أوامره إلى جيشه بأن لا يبدأ القتال حتى يتلقوا منه الأوامر الأخيرة. Mtume صلى الله عليه وسلم baada ya kupanga safu za masahaba akawaambia, msianze vita vyovyote, kaeni hivyo hivyo nilivyoweka mpaka niwe mimi ndiyo nitakuwa wa kwanza kuwapa amri ya kuanza vita. Kaeni hivyo hivyo mlivyo. Kisha akaelekeza mafundisho ya ajabu ya vita ambao hawajawahi wao wenyewe kuyaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwaambia masahaba, idha iqtarabu minkum farmuhum, wakikaribia mkiwaona waje hivi watu wa mishale ndio waanze kutupa mishale. Wala tasullu suyuf hatta yaghushukum, musitoe panga zenu, tulieni mpaka wafike waingie katika safu zenu ndio mtoe panga. Lakini mwanzo tumieni nini? Mishale peke yake. Kwa hivyo watu wa mapanga walikuwa wamekaa wametulia, mwanzo waanza watu wa mishale, watupe mishale huku waje. Nafikiri wakiwa waja watakuwa wajambio vile, ile mishale ya waingia mmoja mmoja tu, tupa mshale, kila anayekuja ala mshale wake mpaka wafike. Na hapa kuna hikma kubwa Mtume sallama ameitumia kivita, kuwa Makureish wao wametumia nguvu sana kuja mpaka kwa masahaba, kiasi cha kufika tayari washafanya nini? Washachoka, bado hawajaanza vita, na ile mishale ishapunguza kiasi fulani ya idadi yao. Sasa wakifika kwa masahaba wao ndio waanza vile vita. Kwa hivyo watakuwa na nguvu ambayo ni mwanzo waanza kuitumia, iko mwanzo mwanzo. Sasa nafikiri waona hikma aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Ama washirikina wao pia kama tunavyotaja kuwa wajiona wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wafanya shirki. Abu Jahal siku hiyo akasema hivi, Allahumma aqta'na lirrahim wa atana bima la na'rifuhu, ewe Mola wetu, huyu ametufanya tukatane sisi ndugu wa moja tukakatana, na akatujia na mambo ambayo hatuyajui sisi. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema ahnihimul ghadat, na yeye pia akasema hivyo hivyo, wafanye hao washindwe mwanzo wa vile vita. Abu Jahal. ثم قال اللهم أينا كان أحب إليك وأرضى عندك فانصره اليوم, yule ambaye wampenda zaidi baina sisi na hawa, na yule anayekuridhisha wewe zaidi leo mnusuru. Kwa hivyo Abu Jahal pia yeye ataka nini? Nusra, aona yuko sawa katika lile lake. Kwa hivyo usishangae na watu leo wakisema kuwa lakini kila mmoja asema yuko kwenye haki. Sasa sisi tunchanganyikiwa, tujui nani yuko kwenye haki. Hata Abu Jahal pia alikuwa yuona yuko kwenye haki. Wacha hao wa leo wana afadhali. Hata Firaun pia alikuwa eti awaambia watu wake, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Firaun wewe pia uongoza watu kwenye njia iliyonyoka, yeye pia adai. Kwa hivyo akawa ni mwenye kuomba dua kama hii.
Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake akateremsha maneno haya, in tastaftihu faqad ja'akumul fath. Simwataka fath baina nyinyi na hawa nani ambao waridhisha zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mshaona. Wa in tantahu fa huwa khairul lakum, ikiwa mtakomeka baada ya hapo basi ni khairi kwenu nyinyi. Wa in ta'udu na'ud, ukirejea na sisi pia tutarudi. Walan tughni ankum fi'atukum shay'an walau kathurat, kundi lenu na jeshi lenu hilo hata likawa na watu wengi kiasi gani halitawafaa chochote. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na waumini. وكان أول وقود المعركة الأسود ابن عبد الأسد المخزومي. وكwanza aliyewasha moto wa vita ni huyu bwana aitwaye Al-Aswad ibn Abd al-Asad al-Makhzumi. Wa kana rajulan sharisan sayyi'ul khuluq, alikuwa ni mtu mkali sana na ana tabia mbovu sana, jimushrik mmoja. Huyu alijitokeza peke yake akasema, uahidu Allah la ashrabanna min hawdihim, mimi namuahidi Allah, si wamechimba vidimbwi, mimi nitakunywa pale maji. Au la ahdimannahu au la amutanna dunahu, au nitavunja kile kidimbwi chao kile nkiharibu, au nife, lakini mimi nenda. Falamma kharaja, alipotoka na kibri alichokuwa nacho, kharaja ilayhi Hamza ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu. Hamza akatoka, bwana ametoka na Hamza akatoka. Falamma iltaqaya darabahu Hamza, walipokutana Hamza akampiga. Faatana qadamahu binisfi saqihi, kamkata mguu kwenye muundi huo, mguu kando kwa upanga wake. Yule bwana si basi tosha, akawa agaagaa bado ule ujahilia huko kwenye kichwa chake kuwa mimi hapa kuwa nitafika wapi katika kile kidimbwi. Akajiburuta yuwafa mpaka akafika kweli kwenye kile kidimbwi, na pale Hamza akatoa upanga wake akamkata kichwa, kammaliza. Huyu ndio wa kwanza alianza vile vita, na hii ni alama ya shari kwa wao, sababu vita vyaanza tu mmoja wao tayari ashaangushwa. Jambo lilofuata almubaraza. Mubaraza ni challenge waliokuwa wakiitoa wakati ule, kuwa watoka katika jeshi hili idadi fulani na hapa idadi fulani, ama mmoja atoka huku mmoja atoka huku, kisha challenge mmoja kwa mmoja waanze kupigana, wengine wote wametulia. Wakataka mubaraza Makuraish. Wakana hadha awwalu qatl ash'ala nar al-ma'raka. Hivi vita vimewashwa na huyu bwana wa kwanza kabisa Al-Aswad. Baada ya kufariki yule bwana, kharaja ba'dahu thalathatun min khirati fursani Quraish kanu min ailatin wahida. Walivyoona yule bwana ameuawa, wakatoka watu watatu katika wale ambao ndio wanaoangaliwa katika jeshi la Makuraish, wale ambao hawa ndio warejea kwao katika vita, na wote walikuwa ni familia moja, ndugu wawili na mtoto. Utba wa akhuhu Shayba ibn Rabi'a wal Walid ibn Utba, wote familia moja, wakajitokeza. Falamma infasalu min as-safi talabu al-mubaraza, wakatoka kwenye ile safu yao wakataka mubaraza, na nyinyi huko tuleteeni watu watatu tupigane. Fakharaja ilayhim thalathatun min shabab al-ansar. Ansar ndio wa kwanza, hata bila kuambiwa watu watatu washajitokeza, vijana wadogo, kasimama pale mbele. Auf wa Muawidh ibn al-Harith wa Abdullah ibn Rawaha, au akajitokeza katika Ansar. Faqalu man antum, tizama kibri alichokuwa nacho Makuraish, sema nyinyi kina nani mkuja hapa? Qalu rahtum min al-ansar, katika Ansar. Qalu akifaa kiram ma lana bikum haja, tuleteeni jamaa zetu hapa, sisi hatuna haja na nyinyi, ondokeni hapa.
Si hatuna haja na nyinyi. Wa innama nuridu bani ammina, wale ndugu zetu ndio tunaowataka hapa. Thumma nada munadihim ya Muhammad akhrij ilaina akfaana min qaumina, ewe Muhammad tutolee jamaa zetu huko ambao waweza kusimama na sisi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qum ya Ubaida ibn al-Harith wa qum ya Hamza wa qum ya Ali, simameni nyinyi watatu nendeni. Falamma qamu wadanu minhum qalu man antum, nilipofika pale wakajifanya hawatambui, lakini wao wamtambua Hamza, wawatambua wote. Sema nyinyi kina nani? Akamwambia sisi fulani. Faqalu antum akifa kiram, sasa nyinyi ndio watu wetu ambao tuweza kusimama kupigana. Fabaraza Ubaida wa kana sannu alqaum Utba ibn Rabi'a, Ubaida akasimama na Utba. Wabaraza Hamzatu Shayba, wabaraza Ali alwalid, kila mmoja akasimama na mwenzake. Fa amma Hamzatu wa Ali falam yumhila, hawa hawakuwabakisha qarnaihima an qatalahuma, hawakuwabakisha hata muda mfupi washawamaliza. Wa amma Ubaida fakhtalafa bainahu wa baina qarnihi darbatani, ama Ubaida zikapishana panga zao na yule adui, kila mmoja akampiga mwenzake. Faafkhana kullu wahidin minhuma sahibahu, kila mmoja akamuumiza mwenzake, ikawa ni damu za mwagika pale. Thumma karra Ali wa Hamza ala Utbah faqatalahu wahtamala Ubaida. Ali na Hamza wakamrukia yule mmoja wakammaliza, kisha wakambeba Ubaida wakamregesha kwenye safu ya Uislamu. Waqad quti'at rijluhu, mguu wake ulikuwa tayari ushakatwa. Akaendelea kutokwa na damu. Baada ya siku 4 au 5 alifariki kutokamana na ile jeraha, baada ya vita vya Badr, wakati Waislamu walipokuwa warudi kuelekea Madina. وكانت نهاية هذه المبارزة بداية سيئة بالنسبة إلى المشركين. Mwanzo wa vita hivi ikawa ni dalili mbaya kwa washirikina. Faqadu thalatha min khirati fursanihim wa qadatihim duf'atan wahida, watu watatu katika wale watu wa bora kabisa wao wamewakosa kwa mara moja, wote wamemalizwa. Fastashatu ghadaban wakarru ala almuslimina karrata rajulin wahidin, jamaa wakapandwa na hasira sana, wakavamia kwa pamoja kwa Waislamu. Wa amma almuslimun faba'da an intasaru istansaru rabbahum واستغاثوه وأخلصوا له وتضرعوا إليه تلقوا هجمات المشركين المتوالية وهم مرابطون في مواقعهم واقفون موقف الدفاع. Waislamu wao wametulia, bado wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kadha, wasubiri amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale washaanza kuja, kwa hivyo watakaoanza ni wale watupaji mishale. Na siku hiyo shiari ya vita, na kila vita vilikuwa na shiar. Shiar ni msemo ambao Waislamu walikuwa wakiukariri katika vita. Kama katika Ghazwat Mu'ta ilikuwa shiar ni amit amit, yani uwa usibakishi. Sasa haya maneno yalikuwa akiwatia moyo katika vile vita. Hapa walikuwa wote wakisema ahadun ahad, yani tauhid, ahadun ahad. وأما رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان منذ رجوعه بعد تعديل الصفوف يناشد ربه ما وعده من النصر. أما Mtume صلى الله عليه وسلم kutoka aziweke zile safu sawa sawa, alirejea katika hema lake akawa amuomba Allah subhanahu wa ta'ala ile nusra aliyomwahidi. Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma inni anshuduka ahdaka wa wa'dak, ya Rabb, na kuomba unitimizie kile ulichoniahidi. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi yako ulionipa kwa utanusuru leo. Hata idha hamiya alwatis, vita vilivyoanza kuwaka moto, wastadarat raha alharbu bishidda, vita vikawa vishakuwa ni kali, vinaendelea vikali.
Wabalaghat alma'rakatu qimmatuha, vita vimefika juu kabisa katika upeo wake. Qala Allahumma in tuhlika hadhihi al'isabata al-yawm la tu'bad. Ya Rabbi, ikiwa wataangamia hao Waislamu leo hautaabudiwa tena. Kwish. Allahumma in shi'ta lam tu'bad ba'da al-yawm abadan. Yani lau kama Waislamu watashindwa leo, dini ya Uislamu waiua, watawamaliza kabisa. Wabalagha fil ibtihal hatta saqata ridauhu an mankibayhi, na Mtume sallam akawa yuwaomba sana mpaka ridaa yake ikaanguka kutoka katika mabega yake. Faraddahu alayhi as-Siddiq wa qala hasbuka ya Rasul Allah alhahta ala rabbik, yatosha ya Rasul Allah, Allah atakujibu maombi yako, yatosha vile ulivyoomba. وأوحى الله إلى ملائكته إن أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. وأوحى إلى رسوله أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. الله akaanza kuteremsha malaika waende wakawanusuru waumini, na akampa habari mtume wake kuwa na kuteremshia malaika 1000 wafuatana katika hivi vita. Mtume sallam ni kama akapigwa na kusema kama mfano wa kusinzia ghafwa kidogo, kisha akasimama. Thumma rafa'a ra'sahu faqal abshir ya Aba Bakr, abshir ya Aba Bakr, hadha Jibril ala thanayahu an-naqa ay al-ghubar. Huyo Jibril waja, mimi namuona yuko juu ya farasi Jibril alayhi salatu wassalam, akiwa na vumbi la nyanyuka nyuma yake, yuwaja kuingia katika vile vita. Na masahaba hawakuwaona wale malaika, walikuwa hawaoni na macho. Wao waona tu watu kama tutakavyoeleza, lakini hawakuona na macho. Sasa leo wakitokea watu wakituambia kuwa tunaona malaika weupe kadha, itakuwa vipi sasa kuamini malaika ni katika ghaibu ikiwa watu wataona na macho? Kuna watu wa ajabu walikuwa na farasi watoka baharini, sijui nani, balaa tu. Si kweli. So masahaba wenyewe katika vita vya Badr, kina Abu Bakar na Umar na Ali na wengineo hawakuwaona na macho malaika. Wao wamepewa bishara hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam, abshir ya Aba Bakar ataka nasrullah. Pengine mtu aweza kusema mbona yomzungumzia Abu Bakar tu? Kwa sababu ndiye wa karibu yake zaidi katika wote, na yeye ndiye alikuwa na yeye pale. Abshir ya Aba Bakar, nusra hii ishakuja. Jibril namuona juu ya farasi kwenye vumbi yuaja. Thumma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min babil arish wa huwa yathibu fi ad-dir'. Mtume sallallahu sasa akatoka yeye, kavaa ile ama dir', pia yuko vitani. Wayaqulu sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur, yuwaahidi kuwa watashindwa hawa na watakimbia katika hivi vita. Thumma akhadha hafnatan min alhasba, akachukua changarawe katika mkono wake. Fastaqbala biha quraishan wa qala shahat alwujuh, akatupa zile changarawe. Warama biha fi wujuhihim fama min almushrikina ahadun illa asaba aynahu wa man kharayhi wa famahu min tilka alqabda, hakuna yeyote katika washirikina isipokuwa zile changarawe zilifika zikamuingia kwenye macho yake na pua yake na mdomo wake, ikawa wamechanganyikiwa. Hata hivi hivi kwetu hapa sasa hivi watu wawili wakapigana, kisha mmoja kainama chini akaokota mchanga akamrushia mwenzake usoni, kuna salama hapo? Yule haoni tena sasa, si ngumi atakavyoteremshiwa sasa baadaye, na yeye mchanga kidogo. Vipi hili jambo ambalo ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala lifike kwa kila macho ya mushrik, tena na pua yake na mdomo wake ndani? Na huu ni muujiza wa Mtume sallam, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Wala hakuna yeyote leo akatudanganya eti atasimama mbele ya kifaru kisha achukue mchanga aseme shahatil wujuh, kadhab. Huwezi. Hadha khasun bin nabi sallam, muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huwezi wewe leo ukasimama ukasema ngoja mimi nitafanya shati wujuh, utakufa bure, hakuna kitu utafanya. Hii ilikuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muujiza. Usiende leo ukajaribu. Hii ni ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu qala wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, ni Allah ndiye aliyefikisha zile changarawe kwa wale watu. Ama binadamu hawezi kufanya hivyo, na Allah amkumbusha hii neema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hali kama hii, hinaidhin asdara ila jaishihi awamirahu al-akhira bilhajamati almudadda. Sasa hapa ndio Mtume sallam akasema, akaanza kuamrisha jeshi waanze kuingia kwenye vile vita. Faqala shuddu, sasa piganeni waume kisawa sawa, tandika wao, sasa ndio tuanza vita. Shuddu waharradhahum ala alqital, ikawa yuwahimiza Mtume sallam katika vile vita, qailan walladhi nafsu Muhammadin biyadi, walladhi nafsu Muhammadin biyadi la yuqatiluhum alyawma rajulun fayuqtalu sabiran muhtasiban muqbilan ghayra mudbir illa adkhalahu Allahu aljanna. Na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, hakuna yeyote atakayesimama na kuwapiga vita hawa watu akauawa akiwa na subra, atarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa ameelekea hakimbii, isipokuwa Allah atamuingiza peponi. Si guarantee hii yatoka kwa Mtume sallam. Kuna lipi la kusubiri? Ushaambiwa wewe ukifa enda peponi moja kwa moja tu, ukifa peponi. Sasa wewe waonaje ni Mtume za sallam ndiye anayesema haya maneno mbele ya masahaba, na imani za masahaba ni zile, kutakuwaje pale? Waqala wa huwa yahudduhum ala alqital qumu ila jannatin 'arduha as-samawati wal ard, simameni pepo hii upana wake mbingu na ardhi. Wa hinaidhin qala al-Umair ibn al-Hamam, na al-Umair huyu alikuwa ni kijana mdogo sana. Watu wa tarehe wengine wasema alikuwa na miaka 16 umri wake. Hebu tuangalie vijana wa miaka 16 leo wako wapi? Hata kulipa bili ya moto hajui wenda wapi, waanza wapi, wamalizia wapi. Rabbi, yani bado hata dukani pia pengine labda asitumwe, bado mdogo. Lakini tizama kijana wa miaka 16 amwambia nini Mtume sallam? Qala bakhin bakhin, akatoa maneno. Faqala Rasulullah sallam wama yahmiluka ala qawlika bakhin bakhin, mbona wasema hivyo? Qala la wallahi ya Rasulullah illa rajaa an akuna min ahliha, natarajia mimi kuwa katika hao watu wa peponi leo. Qala fa innaka min ahliha. Hapo hapo Mtume sallam akampa bishara kuwa wewe ni katika watu wa peponi. Atasimama tena huyo? Ashaambiwa kuwa wewe wa peponi moja kwa moja tu kutoka kwa Mtume sallam ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Fa akhraja tamaratin min qarnihi, alikuwa ameweka tende hivi akazitoa. Faja'ala ya'kulu minhunna, kama kusema hizi za mwisho acha nzile, kisha watanitambua. Akawa yuala zile tende. Thumma qala la in ana huyitu hatta akula tamarati hadhi innaha la hayatun tawila, wallahi nikiishi mimi mpaka kumaliza hizi tende basi hayo maisha marefu mno, si pepo hii, niishi mpaka nile hizi tende tu. Farama bima kana ma'ahu min at-tamr thumma qatalahum hatta qutil, akatupa chini zile tende akaanza kupigana katikati ya safu za washirikina mpaka kauawa. Wakadhalika saalahu Auf ibn al-Harith, Auf ibn al-Harith faqala ya Rasul Allah ma yadhaku ar-rabb min 'abdihi, Allah subhanahu wa ta'ala hufurahishwa na nini kwa mja wake mpaka akacheka? Qala ghamsuhu yadahu fil aduwi hasiran, aingie katikati ya maadui akiwa hana hata dir'a, hana chochote, aingie kupigana maadui. Fanazaa dir'an kanat alayhi, yule bwana akaitoa ile ama alikuwa ameivaa akaitoa kaika kando. Faqadhafaha thumma akhadha sayfahu faqatala alqaum hatta qutil, akachukua upanga akaingia kwa watu akapigana mpaka akauawa. وحين أصدر رسول الله صلى الله عليه وسلم الأمر بالهجوم المضاد كان حدة هجمات العدو قد ذهبت وفتر حماسه. Na wakati ule Mtume sallam akiambia masahaba anzeni sasa kupigana kisawasawa, Ilikuwa nguvu za washirikina zishaanza kuisha. Na hii ni kama tulivyotaja hapa, ndio utaona hikma ya Mtume wa sallama kubwa ya kuwa mwanzo waanze watu wa mishale kisha ndio wa upanga, na hili jambo likazidi kuwatia himma Waislamu kuwa wale washachoka. Kwa hivyo walivyoanza kupiga kwa nguvu wale mabwana kule nguvu zao zimekwisha. Faja'alu yuqallibuna as-sufuf wa yaqta'una al-a'naq, wakawa zile safu za washirikina wazigeuza geuza, wakata watu vichwa kisawasawa, wawamaliza kabisa washirikina. Wazadahum nashatan wa hiddatan an ra'aw Rasul Allah sallam yathibu fi ad-dir', na ikawazidisha uchangamfu walivyomuona Mtume sallam pia yuko na wao katika vile vita, yeye pia amevaa kijeshi yuko ndani, na hii ikazidi kuwatia himma. Na Mtume sallam yuwapigana ukasema kwa maneno ya wazi wazi, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, yani hii ni ahadi kuwa leo hawa tuwashinda sisi. Faqatala almuslimuna ashadda alqital, waislamu wakapigana kwa nguvu sana. Wanasarathum almalaika, na malaika pia wakawanusuru. Fafi riwayat Ibn Sa'd an Ikrima qala kana yawmaidhin yanduru ra'su ar-rajul wala yadri man darabahu, sema nilikuwa nikiona mimi kichwa chaanguka na sijui nani amempiga, maanake mimi sioni mtu, naona tu mtu amesimama mara kichwa hana, yuanguka chini na mkono wakatika, hatuoni mtu. Ibn Abbas asema bainama rajulun min almuslimina yashtaddu fi ithri rajulin min almushrikina amamahu idh sami'a darbatan bis-sawti fawqahu wa sawtu al-faris yaqulu aqdim Haizum. Mmoja katika masahaba amfukuza mushrik ataka kummaliza, mara asikia sauti kama kitu cha chapa chwa, na nyuma asikia sauti kama mtu yuko juu ya farasi na farasi wake huyo yomwambia aqdim ya Haizum, yani amuita yule farasi wake asonge mbele. Fanadhara ila almushriki amamahu fakharra mustalqiyan, yule mshirikina ghafla akaanguka chini kwenye mgongo wake. Fanadhara ilayhi faidha huwa qad khutima anfuhu, akimtizama amekatwa pua, pua imekatika. Washuqa wajhuhu kadharbati saut, na uso wake umekatwa kama amechapwa na saut. Saut ni kama mfano wa kile kinachotumika kuchapa farasi, amechapwa nacho cha uso. Fakhdharra dhalika ajma, uso ukageuka rangi ya kijani wote, na yeye hakumgusa. Fajaa al-ansari fahaddatha bidhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yule ansari akajambia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia naona kadha wa kadha. Faqala sadaqta dhalika min madadi as-samai ath-thalitha, huyo ni katika malaika wa mbingu ya tatu katika wale walioshuka. وقال أبو داود المازني إني لأتبع رجلا من المشركين لأضربه إذ وقع رأسه قبل أن يصل إليه سيفي. Nainua upanga nataka kumkata kichwa mushrik, panga lijafika kile kichwa kiko chini, ishatanguliwa na nani? Malaika. Fa'araftu annahu qad qatalahu ghairi, nikajua huyu ameuawa na mwingine. وجاء رجل من الأنصار بالعباس بن عبد المطلب أسيرا. العباس بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم aliingia katika vile vita, kwa lugha ya leo tusema kwa presha ya Abu Jahali, lakini alikuwa hataki kuingia katika vile vita sababu huyu ni mtoto wa ndugu yake, ampige vita ya kazi gani? Bali yeye ndiye alikuwa akisimama na Mtume sallam katika bai'at al-Aqaba kabla ya kusilimu, mpaka akiwaambia Ansar, ikiwa mmeshindwa, sisi hatujashindwa kumhami Mtume sallam, sababu ni ndugu yetu, ni mtoto wetu. Vipi tena ataingia katika vita ampige vita? Na tutaona huko mbele kuwa Mtume sallam aliwaambia masahaba, mkimuona al-Abbas msimuue, achaneni naye, wala yeye hakuja kuwaua nyinyi, amelazimishwa kuingia katika hivi vita. Kwa hivyo mmoja katika vijana wa Kiansar akamleta al-Abbas akiwa ni matekwa, antekwa katika wale waliotekwa baada ya vile vita. Faqala al-Abbas inna hadha wallahi ma asarani, si huyu alinishika, yeye ankuja kufuata tu, tuseme baada ya mimi kushikwa. Laqad asarani rajulun ajlah min ahsani an-nasi wajhan, kuna mtu kipara hivi sura yake nzuri sana ndio alinishika mimi akanivuta huko, huyu akanipokea.
Wama arahu fil qaum, na mimi simuoni hapa, simuoni yule alinishika. Faqala al-ansari, sababu kimshika mtumwa kile alichonacho Mtume sallam alikuwa akiwapa. Yule ansari akasema ana asartu ya Rasulullah, mimi ndio ninamshika huyu. Faqala uskut, Mtume sallam akamwambia wewe nyamaza, faqad ayyadaka Allahu bimalakin karim, Allah ankusaidia wewe. Aliyemshika huyu ni huyo malaika, ndio aliyemshika akamleta kwako. Kwa hivyo mambo yalikuwa kama hivi katika vile vita. Tulisoma kutaja mwanzo kuwa Iblis alikuwa na wao kuanzia mwanzo wa vita kwa sura ya Suraqa ibn Malik. Iblis alikuwa yuwaona yeye wale malaika wakiteremka mmoja mmoja, yeye yuwaona kwa macho. Walamma raa Iblis وكان قد جاء في سورة سراق بن مالك كما ذكرنا ولم يكن فارقهم منذ ذلك الوقت. Anakuja katika sura ya Suraqa na yuko na wao kuanzia kule watoki, yuko na wao mpaka Badr. Falamma raa ma yaf'alu almalaika bilmushrikin farra wa nakasa ala aqibayhi. Na hii hapa yachekesha kidogo. Ile shetani alipoona malaika wanavyofanya wale washirikina, akageuza huyo akaanza kukimbia, lakini bado yuko katika sura ya nani? Suraqa. Kwa hivyo jamaa wamuona kuwa huyu Suraqa sikule antuambie kuna sisi, sasa mbona iwakimbia? Fatashabbatha bihi al-Harith ibn Hisham. Wewe fikiria mtu yakimbia hatari, kisha jamaa toke mbele, mbona bwana eti yuamzuia hivi, na mtu yuwaona huku nyuma kuna balaa gani? Nafikiri atapita na wewe pale ulipo, atapita na wewe akuangushe, kisha wewe una wazimu wewe, hayo yanayotokea huko wewe hamjui nyinyi, nyinyi mpo tu. Huyu bwana amzuia, wa huwa yadhunnuhu Suraqa, fawakaza fi sadri al-Harith faalqahu, jamaa kamrukia kwenye kifua kama ni flying kick kama nini, akamwangusha huyo, yukimbia, kumbe ni Iblis. Thumma kharaja hariban wa qala lahu al-mushrikun ila aina ya Suraqa, mbona tuwata wenda wapi wewe? Mambo yanzidi hivi yanchacha ndio wenda na untuambia niko na nyinyi mpaka mwisho. Alam takun qulta anta jarun lana la tufariquna, Yesu unsema uko na sisi mpaka mwisho, hautuachi. Qala inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Kuna mambo mimi nayaona nyinyi hamyaoni, yani bimaana kama mngelikuwa mwajua hapa msingebaki, hamshindi hata mkafanya nini hapa. Malaika 1000 si wao kwa 1000, na huku jeshi la Mtume sala 300 na kisha wateremshwe malaika 1000, na ni malaika ya jamaa, yani wapigana na watu huwaoni, na wao wakikupiga kichwa chaanguka. Si ati kwa kuwa huwaoni lile panga lao alifanyi kazi, yani akirusha hivi waangusha kichwa. Sasa na wewe muona mwenzako angusha kichwa kutabaki? Kuna kubaki. Huyu bwana akakimbia, thumma farra hatta alqa nafsahu fil bahr. Hakutosheka kukimbia tu Iblisi mpaka baharini, sijui yuko wapi bahari kilomita ngapi, lakini alifika huko kisha akaruka chomo ndani ya bahari huyo. Sema hata huko nchi kavu sikutaki tena, sije nikafuatwa pia. Hakubaki. Kwa hivyo ikawa ni kushindwa. Kushindwa ndo kukawa kumewavamia washirikina. Ikawa Waislamu wazidi kusonga mbele, masahaba wazidi kusonga mbele kwa washirikina, hamalat anifa, kila wale wakiwa warudi nyuma ndio wakazidi wao kupiga na kuwaua wale washirikina. Na tutakuja zungumzia insha Allah taala huku mbele kwa sahaba Saad ibn Muadh al-Ansari, alikuwa yeye yuko katika hema la Mtume sallam yuwalinda. Hivi vita vyote vimeendelea, wao wamlinda Mtume sallam, hata Mtume sallam kurudi pale wako na yeye, kila endako wako na yeye. Ikawa iwaona vile vituko vinavyofanyika pale. Mwisho wakawa washirikina wakimbia, Waislamu wakawa wawashika matekwa, wale washikwa na ngawira kuchukuliwa na wale wakimbia wengine. Saad ibn Muadh hilo jambo halikumfurahisha, akawa yuonyesha kwenye uso wake kama ana hasira.
Mtume sallam, tutakuja kuzungumzia hiyo inshallah bitafsil, kuwa alimwambia naona kama hauna furaha kwa kile wanachokifanya ndugu zetu. Akasema naam, hivi vita vya kwanza tupigana nao hawa walikuwa tuwachinje wote, tusibakishe hata mmoja, mpaka siku nyingine wafikirie mara mbili kuja kutusumbua. Si wa kutekwa tekwa hawa, hawa wa kumalizwa kabisa. Na tutaona kuwa fikra kama hii pia alikuwa nayo nani? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaiunga mkono. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardh. Kwa hivyo mwanzo walikuwa wafanywe hivyo ili iwe ni funzo, fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun, ili wakumbuke siku nyingine vile tulivyofanywa tusijaribu. So iwe funzo kwa wengine. Ni vita vile pale, ni vitani. Kile mtu asikwambie eti jirani yako kafiri, nenda kabebe sururu kisha mbunge nayo. Hapa tuzungumzia vitani, katika harb. Harb ni masala mengine. Ama usema hapa ati njiani hivyo mwana kafiri ngoja nimchinje, la la la, mau hakadha, si hivyo. Hapa tuzungumzia sehemu ambayo ni ya vitani, na vita walioanza nani? Ni wao ndio walioanza. Wahum badaukum awwala marra, wao ndio walioanza uchokozi kwa Mtume sallam na masahaba. Na ni mangapi waliofanyia Mtume sallam na masahaba walivyokuwa Maka? Wangapi waliuawa katika sahaba? Ammar ibn Yasir alimuona baba yake na mama yake kwa macho wakiuawa. Kwa hivyo ikiwa ni uadui walioanza ni wao, kwa hivyo walikuwa wastahiki katika hali kama ile hivyo walivyofanywa. Almuhim, vita vikaishia kuwa Maqureish wakaanza mmoja mmoja wale waliobakia hai kukimbia, moja mmoja, geuka wakimbia, geuka wakimbia. Lakini kuna jamaa mmoja hapa sijamtaja hapa, Abu Jahal. Huyu tutazungumza naye kesho inshallah. Abu Jahal kesho tutamueleza, maana yeye ana kisa chake kando katika vile vita na ujinga aliokuwa nao yeye, ana yake kando, na watu wa tarehe huzungumzia kisa chake na namna Abu Jahal alivyouawa biidhnillahi taala katika darsa ya kesho idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. Tajaribu kuzungumzia kifo cha Abu Jahal na namna alivyouawa, kisha tusonge mbele kutaja shajaa waliokuwa nao masahaba na namna walivyosimama wale mashujaa katika hivi vita na matukio ya ajabu ajabu ambayo yametokea katika vita vya Badr. Tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika halqa ya kesho. Naktafi bihadha alqadr. والله تعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.